Kila unachokifanya umekuwa haufanikiwi. Biashara ukianzisha inafika katikati inakufa. Mambo yako ya mahusiano inafika hatua nzuri, mahusiano yanakufa. Wewe vitu vyako vyote vinakuwaga tu vinakuwa na mwisho mbaya, basi video hii inakuhusu. Wewe ambaye unahisi nyota yako haiko vizuri, unahisi una vifungo, mambo yako yote hayaendi vizuri, yawe ya kazi, biashara, mahusiano, pia video hii inakuhusu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usipite bila kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kufungua vifungo kwenye mwili. Hivyo ni vifungo vya kichawi, watu wamekufanyia vitu vibaya ili mambo yako yasiende vizuri. Huwa umekutana na nuksi, mikosi na kufanya mambo yako yasiende vizuri, pia dawa hii itakusaidia sana. Na haya ndio mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kwenye kwenda kufanya dawa hii ya kusafisha mwili wako, kuondoa nuksi, mikosi, kuondoa vifungo, kuondoa mabala yote kwenye mwili wako yanayosababisha mambo yako yasiende vizuri. Kwanza kabisa utahitajika kuwa na kitu hiki hapa. Nadhani watu mnafahamu hizi hapa ni zile ambazo bibi zetu walikuwa wanatengenezea mikeka, nikwambie mikeka, huwa wanatengenezea mikeka hizi zinaitwa ukili. Watu wana majina tofauti tofauti, wengine wanasema ukili, wengine wanasema ukindu, lakini ni hizi hapa. Nadhani mnaziona vizuri. Hichi ndio utakachotakiwa kuwa nacho, na unatakiwa kuwa nazo saba tu, sio kwamba lazima unazo nyingi kama za kwangu. Unatakiwa kuwa nazo saba. Naona nimehesabu ziko saba. Hizi zinauzwa kwenye maduka ya madawa ya asili. Wewe ukifika waambie unataka ukili, watakupatia. Unahitajika kuwa nazo saba tu, sio lazima uwe nazo nyingi. Hili ndio hitaji letu muhimu utakalotakiwa kuwa nalo leo kwenye kwenda kufungua mwili wako, kuondoa hivyo vifungo kwenye mwili vinavyosababisha mambo yako yote yamefunga, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Vifungo vya kichawi, watu wamekufunga sehemu yoyote, basi vifungo vyote vitatoka. Hitaji lako la pili, utahitajika kuwa na mayai. Nadhani mnayaona mayai yangu yako mangapi hapa? Yapo saba. Na utatakiwa kuwa nayo. Kingine utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi hii ni lazima iwe chumvi ya mawe. Nadhani mnaiona ya kwangu hapa. Hayo ndio mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo, lakini pia utahitajika kuwa na huu udi hapa. Unaona jinsi ulivyoandikwa, unaitwa Saiflora. Huu udi ni mzuri sana kwenye kufungua vitu, kwenye biashara. Wewe mtu kwenye biashara yako mambo hayaendi, kuwa na udi hapa, unafungua sana vitu, unafanya unaonekana, unakuwa na nuru, unakuwa na mvuto wa hali ya juu ukitumia huu udi. Iwe ni kwa kuchoma au iwe kwa namna nyingine, unaweza kwenye sehemu yako tu ya biashara ukauchoma, pia ni mzuri sana. Haya ndio mahitaji yetu utakayotakiwa kuwa nayo leo kwenye kwenda kufanya hili zoezi la kufungua mwili wako, kufanya uonekane, upendwe, biashara yako ishamiri, mahusiano yako yawe mazuri, kila kitu ambacho kwenye maisha yako kimesimama kitaanza kwenda vizuri. Vifaa ndio hivi hapa vinne unavyoviona utahitajika kuwa navyo. Napenda kusisitiza pia kwa wewe ambaye una matatizo binafsi na matatizo ya mahusiano, mtu wako umuelewe, unataka kumvuta kwako, mambo mengine yote ya nyota, mambo yote ya mvuto, dawa tunazo, au kwa huduma binafsi za kufanyiwa dawa, basi nitaweka namba hapo chini ambayo utaitumia kwa wewe mwenye shida binafsi. Tuendelee na somo letu moja kwa moja. Kwa baada ya kukusanya mahitaji yako yote haya kwa ajili ya kufungua mwili wako, utachukua hizi kindu. Utatakiwa kuichukua moja moja na kuifunga fundo katikati. Nitakuonyesha mfano. Yaani unaichukua moja kwa moja, moja moja unaifunga fundo katikati. Kwa hiyo utafunga zote saba fundo katikati, fundo moja tu. Na hapa nimeshakwisha kuzifunga zile kindo zangu. Unaona nimefunga fundo moja tu katika kila kili moja. Unaona nimefunga fundo moja katikati, mbili, tatu, nne, tano. Bado sijamaliza kumbe. Hizi hapa zote utafunga mpaka uhakikishe zote saba umezifunga mafundo katikati. Funga vizuri kabisa. Utakuwa umemaliza, utaweka pembeni baada ya kuzifunga. Kisha utachukua na Hii chumvi yako na mayai yako, yani na vitu vyote, vifaa vyote. Kisha utaandaa ndoo yako ya maji. Hakikisha maji hayo yawe maji masafi, maji hayajaingizwa mkono na mtu yoyote. Yani maji yawe masafi, sio maji machafu. Pia ikiwa ni maji ya kisima au ni maji ya mvua, basi inakuwa ni bora zaidi. Kama utaweza kupata maji ya kisima au maji ya mvua, yanakuwa ni maji bora zaidi. Ila hata kama ukikosa, unaweza tu kutumia maji ya kawaida, wala hakuna shida yoyote. Basi baada ya hapo utachukua ile ndoo yako ya maji na utadumbukiza hizi nani zako hizi ambazo umeshakwisha kuzifunga, utazidumbukiza ndani ya yale maji. Hakikisha maji yawe ndoo imejaa maji. Utazidumbukiza, kisha utachukua na chumvi yako kidogo pia utamiminia kwenye yale maji, kwa sababu chumvi kazi yake huwa ni ulinzi, ni kuprotect spell yako, ni kuprotect mwili wako juu ya vitu vibaya ambavyo uko navyo kwenye mwili wako na kuondoa vitu vibaya, ndio kazi ya chumvi. Kwa hiyo utamimina na chumvi nayo kwenye yale maji. Utakapomaliza pia utaanza kuchukua yai moja moja. Utakapochukua yai moja moja, kabla hujaingiza kwenye yale maji, utatakiwa uanze kwanza kwa kunuia. Set intention. Kwa nini unafanya hichi kitu? Kwamba unashika yai moja moja huku ukiwa unaongea, mimi fulani fulani ninanuia kuondoa vifungo kwenye mwili wangu, kufungua mwili wangu, kuondoa nuksi na mikosi ambayo inaniandama kwenye mwili wangu. Basi baadaye hapo utaweka kwenye kichwa chako. Yaani baada umeshika umenuia, kama unagusisha kwenye kichwa. Yaani kichwa chako si hiki unakigusisha hapa mbele hapa. Alafu unadumbukiza kwenye maji. Unachukua la pili tena unanuia tena, mimi fulani fulani nanuia kusafisha mwili wangu, kuondoa nuksi, mikosi, kuondoa vifungo inasababisha maisha yangu yawe magumu, mambo yangu yasiendelee, riziki zangu zisifunguke. Unaweka pembeni. Hivyo hivyo unachukua yote mpaka unamaliza ukiwa unanuia. Kisha baada ya hapo unaweka sasa kwenye maji vyote nilivyokuambia. Chumvi umeshaweka kwenye maji na hizi umeshaweka kwenye maji yako ya kuoga. Hakikisha mayai nayo umeweka yote kwenye ile ndoo yako ya kuoga. Kisha baada ya hapo utatakiwa yale maji uyaache kwa usiku mzima. Yaani hakikisha ile zoezi utafanya jioni au tuseme ule muda unataka kulala. Kwa hiyo utakapoacha hivi vitu hakikisha unaviacha mpaka usiku ule utuna, yaani usiku mzima unakuwa umeviloweka mule kwenye yale maji. Acha vilale mule mule kwenye yale maji, vijichanganye vyenyewe vizuri, baada umeshanuia vizuri, wewe acha yale maji yaweke tu pembeni. Yale maji sasa utatakiwa kuyaoga asubuhi kabla jua halijachomoza. Yaani maanisha kwenye saa 11 pale saa 10, hakikisha jua liwe bado halijachomoza. Yaani bado iwe ni asubuhi ya mapema. Huo ndio muda mzuri wa kuoga hii dawa ya kufungua mwili, kufungua vifungo, kufanya mambo yako yote yawe mapya, yawe mazuri, kupata mvuto, kuondoa nuksi, kusafisha nyota. Basi hakikisha hili zoezi unafanya asubuhi mapema kabisa kabla jua halijatoka. Yaani jua likiwa linatoka likukute wewe umeshaoga hii dawa. Na pia yani hakikisha unaoga kwanza maji ya kawaida, kwa sababu hii hutakiwi kuoga na sabuni. Hakikisha unaweza ukawa umeshaoga maji ya kawaida, umeshajisugua vizuri, umeshajimwagia. Haya maji ambayo umechanganya hizi dawa unatakiwa kujimwagia tu. Kuna dawa hii hapa nilikuwa nimeisahau jamani. Hii niliwaambia udi. Huu udi utatakiwa kuchukua mmoja. Utachukua tu mmoja. Wakati unafanya hii spell yako, yani wakati ule unanuia vile umeshaandaa vitu vyako, unatakiwa ukiwa unaandaa uwe unachoma huu udi. Yaani udi uwe unaungua wakati wewe unaendelea na process nzima ya kuoga. Kwa sababu nimesema huu udi kazi yake ni kuleta mvuto, kufanya mambo yako yawe mazuri. Kwa hiyo unauona udi utauwasha. Yaani wakati unatengeneza hii spell yako udi unakuwa umeuwasha, kwa sababu udi utasababisha kupeleka ujumbe kwa universe kwamba kuna kitu kinafanyika pale, mtu anaomba maombi yake yaweze kufika kwa haraka. Kwa hiyo utawasha udi wako, utakuwa unawaka wakati ukiwa unaendelea na zoezi zima la kunuia kwenye haya manuizi yako kabla hujaviloweka hivi vitu kwa ajili ya kwenda kuoga asubuhi. Kwa hiyo ile jioni wakati unaandaa vitu vyako hakikisha unakuwa umewasha huu udi. Ukiweza hata ile asubuhi pia ukiwa unaoga, ukiweza kuwasha pia itakuwa ni vizuri, kama uwezi pia nayo ni sawa, sio lazima sana, lakini mahitaji yako muhimu unatakiwa kuwa nayo ni hayo hapo matatu. Hii ni kama ziada kwa ajili ya kuongeza zaidi uzito wa hili jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo asubuhi sasa utakapokuwa kabla jua halijachomoza, utakapokuwa umeandaa yale maji yako ya kuoga, andaa vizuri, oga vizuri, kisha chukua hayo maji yako na ujimwagie maji yenye hivi vitu. Na unaoga yale maji hivi vitu vikiwa vimo ndani. Yaani unaoga yale mayai yakiwa yamo ndani ya maji na hizi kindu zikiwa zipo mle ndani. Yaani hakikisha unaoga zikiwa bado zipo kule kule ndani, usizitoe kwanza. Utakapokuwa umeshamaliza kuoga ndio utavitoa hivi vitu vyote kwenye maji.
Utakapokuwa umevitoa kwenye maji, utachukua hii moja moja. Sasa baada ya kuitoa kwenye maji, utaanza kufungua moja moja. Yaani unaifungua huku ukiwa unanuia. Yaani kwamba kama kuna mtu yote alikuwa amenifunga, kama alikuwa nina vifungo vyovyote kwenye mwili wangu vinavyosababisha mambo yangu yasiende vizuri, basi leo ninajifungua. Unanuia huku ukiwa unafungua hizi kindu moja moja. Unafungua, unachukua nyingine tena, unafungua huku ukiwa unaendelea tena kunuia kwamba kama kuna vifungo kwenye mwili wangu, nuksi, mikosi yote ambayo iko kwenye mwili wangu, watu walinifunga, watu waliniloga, watu walifanyia vitu vibaya, basi leo ninajifungua mwenyewe. Unachukua tena kingine, hivyo hivyo unanuia, mimi fulani fulani nanuia kufungua mwili wangu, kuondoa vifungo vyote vinavyofanya mambo yangu yasiende, kufanya ndoa zisikamilike, kufanya malengo yasitimie, basi ninajifungua kuanzia leo. Unafungua tena, unaweka pembeni, unachukua nyingine mpaka unazimaliza zote kuzifungua. Utakapokuwa umemaliza kuzifungua, zinakuwa hazina kazi tena, inakuwa umemaliza speli yako. Lakini kinachoendelea ni kwenye haya mayai yako. Haya mayai sasa yanatakiwa uyapasue, na unaweza kuyapasua sehemu yoyote tu, sio kwamba lazima njia panda kama wengine wanavyosema, ila hakikisha utakapoenda kuyatupa, hakikisha kwamba limepasuka. Kwamba linapopasuka pale ni kwamba sasa umeufungua mwili wako, vitu vyote ambavyo vibaya viko kwenye mwili wako umejifungua mwenyewe, mambo yako yawe meupe, mambo yako yawe mazuri, unakuwa ni mwanzo mpya. Kuvunja yai inakuwa ni unataka mwanzo mpya kwenye maisha yako, vitu vyako vianze kwenda vizuri. Kwa hiyo unapasua mayai yako yote, hizi nazo ukishamaliza kuzifungua zote kwa manuizi, unaweza tu ukazitupa, zinakuwa hazina kazi, na hapo unakuwa umemaliza speli yako hii ya kufungua vifungo kwenye mwili wako. Kuanzia hapo utaanza kuona mambo yako yakibadilika, utakuwa na mvuto, mikosi itatoweka, nuksi zitaondoka, vifungo vitafunguka, biashara zitaenda, mahusiano yatanyooka na vitu vingine vyote. Napenda kusisitiza wewe mwenye shida binafsi, namba yangu ipo hapo chini. Lakini kwa wewe mwenye mahitaji ya dawa, dawa za kusafisha nyota, dawa za kupandisha nyota, mambo yote ya mahusiano, pia dawa zipo. Asanteni sana. Napenda kusisitiza pia, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali tafadhali usisahau kubonyeza hilo neno hapo chini subscribe, ili uweze kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni.